Martha Karua anasemaje? Karua, Army of Foreign Hackers rigged election. Sasa Martha Karua amejitokeza na kusema kwamba kuna madai yake kwamba kuna wale hackers, unajua wale watu wa kudungua dungua kwenye mtandao, kwamba kuna hackers wa kigeni ambao waliweza kudungua mtandao wa IEBC na kuingilia matokeo ya uchaguzi. Huyo ni Mama Martha Karua akisema DCI aweze kuchunguza madai haya. Yes, ukurasa wa 15. Wakenya wakiendelea kusubiri uamuzi wa mahakama. Huyo ni Mama Martha Karua. Army of Foreign Hackers rigged election. Where? Okay. Mixed of the old, new and comeback kings as governor sworn in. Kwamba hii ni cocktail, ni mseto ukipenda. Kuna wale wapya, kuna wale wamekuwepo tu, wale vigogo wa siasa, na kuna wengine ambao walitemwa uchaguzi uliopita, lakini mwaka huu wamerudi. Wanaangazia tu baadhi yao ambao waliweza kula kiapo. Haya yanaendelea ukurasa wa 4, 5, 8, 9, 10, 11, gazeti la Daily Nation. Waliokula kiapo na kutoa ahadi kocho kocho. Swali hii watazitimiza au ni maneno matamu tu? Tusubiri. Haya, twende ukurasa wa 16. Taarifa ni zipi? Doctors working drunk due to burn out. Utafiti unaonyesha kwamba madaktari wengi wanaenda kazini wakiwa lazima waonje kakitu, na sio kakitu chai wala kahawa. Madaktari wengi wanaenda kazini wakiwa wamebugia mvinyo ama wamekunywa, yani ulevi, lazima waonje. Kwa sababu gani? Presha ya kazi na kufanya kazi masaa mengi, hawapumziki, hawana muda wa kutosha wa kupumzika. Sio maneno yangu, ni maneno ya utafiti. Na wanaongeza hivi, men are 3 times more likely to consume alcohol or controlled substance up to 12 hours before their shift. Kwamba madaktari wa kiume mara nyingi ndio wanakunywa sana kabla waende kazini. Hao ni madaktari hao wanaotutibu. Ukurasa wa 16, soma ujue utafiti umefanywa na nani. Usirushe mawe ukasema ate amesema madaktari ni walevi. Our Grand Promise wanaangazia magavana kula kiapo. Ukurasa wa pili, 3, 4, 8, 10, 12, 13, 14, 32, 33. Picha zao tu na ahadi zao magavana. Lakini kinachovutia macho ni sura za akina mama wetu, akina dada zetu, akina shangazi, watoto wa kike. Wavinya Ndeti, tabasamu Machakos. Cecily Mbarire naye pia amejaja ndani, tabasamu Embu. Anne Waiguru anatabasamu Kirinyaga. Nenda pale Susan Kihika, tabasamu lake ni Nakuru. Gladys Wanga anatabasamu huko Homa Bay. Ukienda pale Kwale, Mama Gavana Fatma Achani anatabasamu la kishua. Kawira Mwangaza anaangaza na kutabasamu huko Meru. Hao tu ni akina mama, watoto wa kike ambao wameibuka magavana nchini Kenya. Tunapiga hatua. Kazi kwenu akina mama, isiwe eti eti mmepewa nafasi. Wacha tuone, ili tuone kama uchaguzi ujao idadi hii itaongezeka. Nenda ukurasa wa 9. Tunaangazia ya uchaguzi. Upande mmoja, ukurasa 35, Baba Raila Odinga kichwa kinamuuma kuhusiana na turnout ya uchaguzi wa Jumatatu. Je, wa Kenya Mombasa County na Kakamega County watajitokeza kwa wingi? Manake hizo ni ngome za ODM na ngome za Azimio. Hili linamkosesha usingizi Raila. Nao ukurasa 9, President elect William Ruto anasemaje? Anasema Wakenya wanataka amani na wanapenda amani. Walidhihirisha kwamba baada ya uchaguzi, siku iliyofuatia walikuwa tayari kurudi kazini na walikuwa tayari kuendelea na shughuli zao. Anasema viongozi tutulie tunapozidi kusubiri shughuli nzima kuhusu uchaguzi wa 2022 kukamilika, ikiwemo kesi iliyo mahakamani. Anasema viongozi Wakenya wanapenda amani, hata nanyi mpende amani. Ukurasa wa 9. Sisomi zaidi, nimekamilisha.